Tukitoka hapa tunaendelea kutenda dhambi. Siongei habari ya huyo Roho, ninaongea Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu ya kutuwezesha kushinda dhambi. Huyo ndiye Roho Mtakatifu ninataka tumzungumzie asubuhi ya leo. Kama wewe hushindi dhambi, huna mbingu. Tutacheza hapa, tutaruka, utanisisimua na mimi nitaruka, nitacheza, lakini kama huna nguvu ya kukufanya ushinde dhambi, hakuna mbingu. Situambiane tu ukweli, situambiane tu ukweli. Na ninasema hivyo ili angalau nikufanye utamani kuwa na hii nguvu. Watu wengi tumekuwa na ibada ya madhabahuni, tukiondoka sio jambo la kushangaza, kwa sababu hata Petro aliyekuwa anatembea na Yesu hakuwa na huo ujasiri, wala katika hilo si wahukumu. Lakini Yesu alijua hayo, akawaambia mtapokea nguvu, na aliwaagiza wasitoke, maana alijua wangetoka huko nje wangepigwa na mawe. Mkae mpaka mpokee nguvu, ndipo mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata miisho ya nchi. Si agizo hilo? Tumeitwa kuwa Wakristo wa agizo kuu. Tumeitwa kuwa Wakristo wa agizo kuu. Wangapi wanajua agizo kuu? Boaz, naomba unisomee Marko sura ya 16 mstari wa 15 na wa 16, na Julius unisomee Mathayo 28 mstari wa 19 na 20.
Marko 16 mstari
wa 15 na wa 16.
Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
16, umemaliza?
Mathayo 28 mstari wa 19 na 20.